Kwa tunazungumzia kuhusiana na bulk payment, mfumo ambao ni mfumo wa SIM account ambao unawezesha taasisi au makampuni kuweza kufanya malipo kwa wingi kwa vibarua wao au kwa wanachama wa hizo taasisi husika. Nimezungumza kwenye nyanja kama tatu. Nyanja ya kwanza au sehemu ya kwanza, taasisi kama vile SACCOS zina uwezo wa kuwalipa wanachama wao ambao wako kwenye mfumo huu wa SIM account kwa wingi, baada ya kuwa wale wanachama wamejisajili kwenye SIM account, na sisi huku hii taasisi tukawa tumeiunganisha na huu mfumo, ikawa ina uwezo wa kuwalipa sasa hawa au kuwapelekea mikopo yao kupitia huu mfumo wa SIM account. Lakini si hivyo tu, tumezungumzia pia kuhusu makampuni mbalimbali. Kuna makampuni ambayo yana vibarua ambao wanalipwa kwa wiki, wanalipwa kwa siku au siku mbili mbili na vitu kama hivyo. Vibarua hawa pia wana uwezo wa kulipwa kwa mfumo huu kwa wingi kwa wakati mmoja, ukaepusha ule usumbufu, ukaepusha zile risk wanasema au hasara ambazo zinaweza kujitokeza kwa kumiliki ile keshi kwa wingi ule kwenye ofisi husika, kwa sababu mtu atatakiwa aende akachukue pesa hizi benki aje nazo kwenye sehemu husika kwa ajili ya kuwezesha kuweza kuwalipa hawa kwenye mstari wakiwa wamepanga mstari pale. Lakini sisi tunawalipa, amemaliza kazi anatulia tu pale, au wakati anaendelea na kazi management huku inaendelea kumlipa huyu mtu, anaona pesa yake kwenye simu, ana uwezo wa kuondoka na kwenda kuitoa aidha kwa wakala au kufanya manunuzi moja kwa moja kwa wafanyabiashara ambao tumewateua kuweza kufanya malipo kwa kupokea malipo kupitia mfumo huu wa SIM account. Lakini si hivyo tu, tumezungumzia pia swala la mfumo huu kuweza kutumika kufanya malipo ya wakulima. Ukiangalia vile ambavyo serikali sasa hivi imesisitiza wakulima wote malipo yao ya mazao yao, wakulima wale mazao ya kibiashara waweze kulipwa kupitia akaunti za benki. Akaunti hii ya SIM account pia ni kama akaunti nyingine yoyote ya benki, lakini pia yenyewe ina exception kwamba ni rahisi zaidi kwa sababu inaenda kwenye simu ya mkononi ya mteja na mteja anakuwa na uwezo wa kuweza kuitumia ile pesa wakati wowote atakapojisikia. Lakini si hivyo tu, tukasema kuna upande mwingine tena wa ukusanyaji wa mapato. Kwa mfano makanisa, kanisa linaweza likaamua likawa lina collection account namba ambayo imetengenezwa kwa ajili ya waumini kupeleka sadaka zao siku ya Jumapili pale. Lakini si hivyo tu, mashule kuna wazazi ambao wanakuwa wanapata changamoto kuweza kulipa ada za watoto wao mpaka aondoke aende benki akapange foleni. Tunamwepushia ule usumbufu wa kuzunguka na kupoteza muda. Ana uwezo akishakuwa na float tu kwenye simu yake, anajua kabisa shule yake ina namba ya kukusanyia fedha, basi anaweza akafanya yale malipo ya ada moja kwa moja kutoka kwenye simu yake ya mkononi kwenda kwenye akaunti ya ile shule husika, na wale wakathibitisha kuipokea.